Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Wassalatu wassalamu ala mursalin. Amma ba'd, salamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Leo nitazungumzia ujumla wa Uislamu, sababu wengi wanasikia tu dini yetu ni ya Kiislamu. Kwa nini tuliitwa Waislamu na tusiitwe jina lingine kinyume na Uislamu? Kwa hiyo nimeona leo nizungumze watu waelewe ilikuwa kuwaje sisi tukawa Waislamu au tukaitwa jina la Uislamu na tusiitwe jina lingine lisiokuwa la Kiislamu. Dini yetu hii ya Kiislamu ni dini ya tauhidi, dini ya imani, dini ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu wa pekee ambaye hana mwanzo wala mwisho wala fanani na kitu chochote. Na dini hii ya Uislamu aliyetuita sisi Waislamu ni Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kwa hali hiyo, kila mtu kijisikia unaitwa Muislamu, manake dini hiyo amekuita Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na Uislamu ni lugha ya Kiarabu, Kiswahili tunasema ni dini ya imani, dini ya amani, dini isiyokuwa na balaa, dini isiyokuwa na matatizo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 22 katika aya ya 78 anasema hivi: wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu, ila akhiri ayati mubaraka. Mwenyezi Mungu anasema piganeni jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kupigania huko ni haki. Yeye ndiye aliyewateueni, aliyewachagueni, wala hakujalia kwenu nyinyi katika dini hii matatizo yoyote. Ni mila ya baba yenu Ibrahim, yeye ndiye aliyewaiteni nyinyi Waislamu toka zamani. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba dini yetu tumeitwa Waislamu na Nabii Ibrahimu alayhi salam, na sisi kumfuata Nabii Ibrahimu alayhi salam ni kutokana Mwenyezi Mungu ametuambia tuwe Waislamu na tukawa Waislamu kwa kufuata dini ya Ibrahimu alayhi salam. Ndio maana sura 22 ya 78 Mwenyezi Mungu anaeleza hayo. Kwa hali hiyo, Waislamu na Uislamu hakuna namna ya kujiepusha na mila Nabii Ibrahim alayhi salam. Hakuna njia ya kuukataa Uislamu, kwa sababu Nabii Ibrahimu aliyetuita sisi Waislamu, yeye ndiye huyo huyo ambaye ametupa taratibu zote za kutujengea Al-Kaaba tunaenda kuhiji pale, na tunaambiwa tusimame nyuma ya makamu Ibrahim tufanye sehemu ya kufanya ibada. Ni kwa sababu yeye ndiye toka nyuma huko, kabla hajaja nabii wetu Muhammad sallama, kabla hajakuja kina Nabii Isa, kabla hajakuja Nabii Ibrahimu, ndio aliyetuita Waislamu. Kwa hiyo mitume yote baada ya Ibrahimu wote ni Waislamu, kwa sababu ndiye aliyetuita toka zamani. Na ndiyo maana ukiingia katika sura ya 3 katika aya ya 19 Mwenyezi Mungu anasema hivi ndani ya Qur'ani, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu tu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua viumbe wake wana dini ya haki ambayo ni Uislamu. Ina maana kwamba wewe ukiwa katika dini isiyokuwa ya Uislamu ambayo alitwita Nabii Ibrahimu alayhi salam, basi hiyo sio dini, itakuwa ni sera uliyojitengenezea mwenyewe katika maadili yako uliyojiambia kufata kwa hiari yako. Lakini ile inatambulika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii ndiyo dini, basi ni Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sura ya 3 ya 19, inna dina inda Allahi lislam. Na Mwenyezi Mungu katika aya hiyo akasema, wamakhtalafa alladhina utul kitaba, hawakutafautiana wale wa zamani waliotutangulia waliopewa kitabu. Wepo waliotangulia na kupewa kitabu? Waliotangulia kupewa kitabu kama tunavyoelezwa katika Uislamu Mungu vitabu aliovitaja majina katika kitabu chetu cha Qur'ani, kuna Taurati, kuna Zaburi, kuna Injili. Baada ya hapo aliyotaja jina ni Qur'ani, kitabu cha nne. Vingine hajataja jina, ingalau vilikuwa ni vitabu vingi. Na kwa hali hiyo utasikia katika Qur'ani Mungu anasema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Habari hizi za Qur'ani ipo pia katika vitabu vya kale, kitabu cha Nabii Ibrahimu na Musa. Cha Ibrahimu Mungu hajataja jina, lakini cha Nabii Musa kimetajwa kuwa ni Taurati. Kwa hiyo utakuja kuta Mungu anasema katika hii sura ya tatu mbele yake hapa, hawakutofautiana wale waliopewa kitabu isipokuwa baada ya kuwafikia wao elimu. Yaani wamepata elimu kwamba dini ya haki ni Uislamu, ndio ya mtume wa mwisho, wanajua fika. Lakini wao wenyewe wakakataa, wakalazimika kuingia ndani ya vitabu vyao vya kale kuvivuruga vuruga ili tu wasiwe na dini ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Ukiingia katika Agano la Kale, ingia katika Yeremia 8:8, imeelezwa wazi kwamba Taurati imetiwa mikono kuvurugwa. Ukiingia katika Injili, soma Luka 1:1 hadi 4, utakuta hivyo hivyo kwamba kitabu hicho kimevurugwa. Kwa hiyo tofauti ya watu waliopewa kitabu ni kuingiza itikadi ambayo itakayofuta mafundisho sahihi ya Nabii Ibrahim ambaye wakale mno kabla ya Nabii Isa, kabla ya Nabii Musa, kabla ya Nabii Selemani na mitume mingi ya Wanaisraeli imetokana na Isihaka. Kwa hiyo ukisikia mitume katika Israeli basi ujue imetokana na Isihaka, na hiyo mitume yote utakuja kukuta kwamba wamewaendesha kinyume. Wao ni Waislamu, wao wanaita si Waislamu. Tatizo ndio liko hapo. Kwa hali hiyo tofauti hizo wamefanya makusudi baada ya kufikiwa na elimu. Ndio sababu wao siku ya Kiyama watakuwa na kesi nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia ukiingia katika sura ya 6 aya ya 14, Mwenyezi Mungu anasema hivi: Qul aghaira Allahi attakhidhu waliyan fatiri samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wala takunanna minal mushrikin. Angalia aya hii inasema kiufupi kwamba nilichokusudia, sema nimeambiwa mimi niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Ina maana kwamba Uislamu ndio kitu ambacho kinahitajika cha muhimu kwa jamii yote, na kuachana na Uislamu hakuna njia sahihi inayotambulika kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema kwamba qul, sema inni umirtu an akuna awwala man aslama, mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza kusilimu, kwa sababu bila wewe kuwa Muislamu basi rafiki yangu wewe dini yako itakuwa sio sahihi na itakuwa imepotea, kwa sababu dini hiyo itakuwa sio ya Ibrahimu. Kwa hiyo sio dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hajairidhia hiyo dini. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Na pia ukiingia katika sura 27 katika aya 91 Mwenyezi Mungu inasema innama umirtu an a'buda rabbi hadhihi albalda alladhi harramaha wa lahu kulla shay'in wa umirtu an akuna minal muslimin. Hakika si jambo lingine, nimeamrishwa ni muabudu Mola wa mji huu, yani wa Maka, ambaye ameutukuza na yeye anamiliki kila kitu, na nimeamrishwa niwe katika Uislamu. Kwa hiyo amri ambayo mtume aliyoambiwa aseme kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hakika nimeamrishwa kwamba awe Muislamu, dini sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ukiangalia katika sura ya 39 katika aya ya 12 Mwenyezi Mungu anasema wa umirtu li an akuna awwalal muslimin, kwamba nimeamrishwa ili niwe wa kwanza katika hao Waislamu. Kwa hali hiyo sisi wote tuna jukumu la kuwa katika dini ya Kiislamu, dini sahihi, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali hiyo Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 39 aya ya 22, afaman sharaha sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbihi fawailun lilqasiyati qulubihim min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, aliyefunguliwa kifua chake kwa Uislamu, yaani wewe ukiwa Uislamu, Muislamu, na kifua chako kimefunguliwa, kimefundishwa, kimeelekezwa, kimepewa njia ya kufata dini ya haki. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, je, aliyefunguliwa kifua chake kikawa wazi kuuelewa Uislamu, na huyo aliyeuelewa Uislamu ndiye pekee aliyekuwa juu ya nuru iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nuru kubwa ya kujua la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, hafanani hata kidogo na jamii nyingine. Kwa hali hiyo Mwenyezi Mungu anatuhimiza sisi tuwe katika dini madhubuti, dini ya uhakika kabisa, ni dini ya amani. Mwenyezi Mungu pia anasema katika sura ya 40 aya ya 66 katika Qur'ani, qul, sema Muhammadi, waambie hao makafiri, inni nuhitu, mimi Muhammadi nimekatazwa na umma wangu, nimekatazwa na Mwenyezi Mungu, mimi Muhammadi nisiwe huko, umma wangu wa Kiislamu usiwe huko, an abuda alladhina tad'una min dunillah, kuwaabudu ambao nyinyi mnawaabudu au mnawaomba kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Muhammadi nimekatazwa na umma wangu umekatazwa kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lamma jaani albayinati, baada ya kunifikia ubainifu wa Qur'ani, min rabbi, uliotoka kwa Mola wangu, wa umirtu an aslama, na mimi niliamrishwa kuwa Muislamu, nisilimu na nifate maadili yake. Lirabbil alamina, ninasilimu kwa ajili ya kumfata milolongo na mafundisho ya Mola wa viumbe wote. Hii utakuja kukuta sababu gani Mwenyezi Mungu alishusha aya hii. Wakati yuko Maka, makafiri wa Maka walikuwa wanategemea sana mawazo na fikra kutoka kwa Mayahudi, kwa sababu walikuwa na kitabu cha Mungu cha kale kwa enzi ile. Sasa wakati walipokuwa na kitabu kile cha kale, wakawa wameingiza mikono yao mle kuvuruga maadili ya kitabu cha kale, kisha anasema hey, maneno ya Mwenyezi Mungu, kumbe ni ya kwao, wameyadumbukiza katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali hiyo utakuja ukuta katika Biblia Tito 2:13, Tito 2:13 wanasema hivi: tukitazamia tumaini lenye baraka la mafunuo yetu Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo Yesu kaitwa Mungu, lakini Yesu mwenyewe katika Biblia ukisoma sehemu nyingi anasema, sikia yenye Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, tumpende Bwana Mungu wetu kwa roho yetu yote. Kwa hiyo utakuta mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam yako tofauti na yale walioyaingiza. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamwambia, qul, sema, waambie hao Mayahudi, inni nuhitu, mimi nilishakatazwa, an aabuda alladhi tad'una min dunillah, kuabudu wale ambao nyinyi mnawaabudu na kuwaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, nimekatazwa mimi. Lamma jaani albayinati, ubainifu wa Qur'an uliponifikia kunifafanulia kwamba Mungu mmoja wa pekee hafanani na chochote, usimwabudu kinyume na huyo. Min rabbi, tena imetoka kwa amri hiyo kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu. Wa umirtu an aslama, nimeamrishwa nisilimu, niwe Muislamu, nifate kanuni na desturi lirabbil alamina, ya Mola wa viumbe wote. Ndiyo maana utaona katika sura ya 41 aya ya 33 Mwenyezi Mungu anasema hivi, qul, sema, waambie hao. Yani sura 41 aya 33 Mwenyezi Mungu anasema hivi, waman ahsani qaula, ni nani mwenye kauli mzuri mno, mimman daa ila Allah, atakayeweza kumzidi aliyelingamania watu waelekee kwa Mwenyezi Mungu, wa amila swaliha, na atende mambo mema, waqala, na apate kusema innani minal muslimina, mimi ni katika jamii ya Waislamu. Yule anayesema mimi nipo katika jamii ya Waislamu akalingamania watu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, huyo ndio mwenye kauli bora, kauli mzuri, kauli ya kifahari kabisa kuliko wengine. Kwa hali hiyo tunalazimika Waislamu wote Tujue dini ya haki anayeitambua Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo dini ni Uislamu, hakuna zaidi ya hapo. Na huo Uislamu sio umekuja tu kwa wanadamu, la, umekuja kwa viumbe viwili tu, ma khalaqtul jinni wal insi illa liyabudun, sikuumba jini wala binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hiyo Uislamu ni haki ya wanadamu na ni Uislamu ni haki ya majini, na hiyo utaikuta ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 72 aya ya 14, Mungu anasema hivi: wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna faman aslama faulaika taharrau rashada. Haya ni maneno Mwenyezi Mungu kayanukuu waliokuwa wanayazungumza majini na akayaweka katika suratil Jinni, sura ya majini ndani ya Qur'an, ambayo ni sura 72 aya ya 14. Mwenyezi Mungu anasema hivi alivyonukuu maneno ya majini, kwa anasema wa anna minnal muslimuna, na kwa hakika sisi baadhi yetu sisi majini wako Waislamu na wenginewe wako katika mila, tulikuwa katika njia tofauti. Ndio maana Mungu akasema na hakika wamo katika sisi Waislamu na wengine si Waislamu. Kwa sababu gani anasema si Waislamu? Katika majini wako makafiri, katika majini wako wapagani, katika majini wako wasiomwabudu Mungu, katika majini wanaungana na wanadamu kumpiga vita Mwenyezi Mungu, hawataki Uislamu pia na katika binadamu. Ndio maana anasema wa anna minna almuslimun, na kwa hakika baadhi yetu sisi majini ni Waislamu, wa minna alqasituna, na wengine ni watu wabaya. Faman aslama, atakayesilimu, faulaika taharrau rashada, hao ndio wamejipeleka katika uongofu. Kwa hali hiyo, kaeni mwelewe Waislamu, na hili ni jambo muhimu sana kulielewa. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya 85, sura ya 3 aya 85 anasema waman yabtaghi ghaira alislama dina, yule atakayeamua kukaa kikao na kamati ya kushauriana na kujiamlia kutengeneza sheria watakayoifata ya maisha yao, wanajiona wanapatia mafundisho ambayo sio ya Uislamu, sheria ambayo sio ya Uislamu, maelekezo ambayo si ya Waislamu, yule atakayefuata nje ya Uislamu kuwa ndiyo mwenendo wake, kuwa ndiyo dini yake, kuwa ndiyo sheria yake, kuwa ndiyo dira yake, ndiyo mwongozi wake, huyo falan yuqbala minhu, hatokubaliwa yeye huyo, wa huwa, na mtu huyo, fil akhira, siku ya mwisho ya kiyama, minal khasirin, atapata hasara kubwa sana. Jamani, hasara hiyo ni mbaya sana. Hiyo hasara ya siku ya kiyama ni mbaya sana. Wewe ukisikia hasara siku ya kiyama, jihakikishie kwamba mimi originally ni mtu wa motoni, ndio hasara. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema yoyote anayefuata kanuni, sheria, muongozo, mila ambayo si Uislamu ambao aliotuita baba yetu Nabii Ibrahimu alayhi salam, baba wa imani, baba wa uchamungu, mwenye Mungu wa pekee aliyeingizwa ndani ya moto, moto haukumuunguza, yule ukisema dini yake haifai, maelekezo yake hayafai, maandiko yake hayafai, sio dira kwetu, basi wewe jitambue kabisa, mimi ni mtu wa motoni. Na utakapojihakikisha wewe mtu wa motoni na ukabakia, basi tambua wewe mwenyewe umejihiarisha kwamba nawaitu mimi niwe mtu wa motoni, najikurubisha kwa Mungu, basi unaingia tu motoni, hakuna matatizo. Mwenyezi Mungu pia anasema sura ya 5 katika aya ya 3, sura ya 5 aya ya 3, Mwenyezi Mungu anasema hivi: alyauma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo wameshakata tamaa makafiri wanaokufuru kufuru kutokana na dini yenu. Kwa nini Mungu anasema leo wamekata tamaa waliokufuru? Kafiri yoyote yule hapendi wewe ufate mila ya Ibrahimu, wewe uwe Muislamu, hataki. Yeye anataka kile kikao chao wanachokaa Wanashauriana ndio ufate wewe. Lakini tukitazama ukweli, kikao kile kinachotengeneza sheria au kikao kile kinachotengeneza mifumo ya maisha ya mtu, yote ni maonezi juu ya watu, hayana haki hata kidogo. Na ukweli ya kuonyesha kwamba ni maonezi juu ya watu, inakuwaje baada ya masiku unaambiwa sheria hii imepitwa na wakati, tunarekebesha? Ina maana huwezi kurekebesha bila kuona dosari. Na zile dosari ulioziona, je, waliotumiwa sheria ile kuadhibiwa na zile dosari zikiwemo, wajaonewa? Lakini sheria ambayo haibadiliki, haikai katika kikao chochote wala ushauri wowote ule kubadilisha, ni sheria ya Kiislamu tokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, enzi yake hiyo alivyoshushiwa mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana Mtume akasema halali halalun ila yaumil qiyama wa harami haramun ila yaumil qiyama, nilichohalalisha kitaendelea kuwa halali mpaka siku ya Kiyama, na nilichoharamisha kitaendelea kuwa haramu mpaka siku ya Kiyama. Msikae mkatafakari kwamba itawezekana kwamba kuwa haramu hii baadaye iwe halali, baadaye iwe haramu. Haiwezekani hiyo. Ndio maana Mungu anasema katika hii sura ya 5 aya ya 3, alyaumu yaisa alladhina kafaru, hiyo mikafiri hiyo leo imeshakata tamaa, min dinikum, kutokana dini yenu, fala takhshau, msiwaogope, wakhshauni, mniogope mimi. Alyaumu akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Dini yenu leo kamili, haina upungufu, haina kupitiwa, safi kabisa. Alyaumu akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimewakamilishieni nyinyi neema yangu mimi. Waraditu lakumul islama dina, mimi Mwenyezi Mungu nimewaridhia nyinyi waja wangu mnaoniabudu kuwa dini yenu niliyoiridhia mimi ya Kiislamu. Dini yenu nimeridhia ya Kiislamu, waraditu lakumul islama dina. Kwa hiyo kama Mungu ameturidhia Uislamu kuwa dini yetu, na wewe ukasema Uislamu sio dini yetu, ukajianzishia dini nyingine, ndo pale Mungu alisema atakayefuata dini sio kuwa ya Kiislamu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatokubaliwa kabisa, yeye atakuwa nje kabisa ya mlango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hali hiyo, kaeni mjue nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alifanya tablighi, alikubali kupigana vita ya jihadi. Ilitosha tu kusema maadamu namjua Mungu wangu, mimi namwabudu Mungu wangu, najua Uislamu wangu. Lakini yeye akatufikishia sisi na maneno Mwenyezi Mungu akatuelekeza ni kututaka sisi wote tuwe ndani ya maadili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Lakini ukienda kinyume cha Qur'ani kokote kule, dini yoyote, mfumo wowote, sera yoyote, jua wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Kwa sababu Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika tablighi yake aliyofanya hakupigania kingine, ni Uislamu, kwa sababu ndani ya Uislamu, mfuko wa Uislamu, mle ndani kuna mafundisho ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na nikisema mafundisho ya Nabii Ibrahim, maanake kuna neno tauhidi, kumjua Mungu wa kweli wa dhati, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa imani, Mungu mwelekezi. Chukueni mifano katika Uislamu, tunapoenda hija, tukienda pale hija tunaingia ile tawafu, wa kwanza kutufu katika sisi viumbe, ukimwondoa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamkuta ni Nabii Ibrahim ndio alifanya yale maelekezo yale. Nyumba yenyewe kajenga Nabii Ibrahim alayhi salam, na nyumba ile kajenga Nabii Ibrahim hapa duniani baada ya kubomoka, baada ya kupita mvua nyingi, lakini ile nyumba imejengwa na karama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karama zake ndio kupatikana ile nyumba. Naona nitoe ufafanuzi kidogo.
Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hamumuoni mwanadamu muda mrefu hapa duniani hakuwa chochote mwenye kutajwa. Kwa hiyo binadamu tulikuwa hatupo, tumeumbwa nyuma huko. Majini walishaishi humo, walishafanya maovu, wakaangamizwa, wacha Mungu wakanusuliwa, ndio baadaye tukaja kuumbwa sisi. Hapo baadaye tulivyokuja kuumbwa sisi sasa, nyuma huko tunaambiwa inna awwala baiti wudhiya linnasi lalladhi bibakkatan mubaraka, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile iliyokuwa Maka tukufu. Sasa Nabii Ibrahimu ni kizazi cha Nabii Adamu alayhi salam, kazaliwa nyuma huko. Je, Ibrahimu, Nabii Adamu hahusiki? Watoto wake hawahusiki? Wanahusika. Kizazi chake mitume iliyotangulia kabla Ibrahimu wanahusika. Kwa hiyo ile ni nyumba ilitangulia kujengwa huko nyuma. Katika vitabu vya hadithi wanasema juu ya ile Al-Kaaba huko mbinguni kuna Baitul Maamur ambao wanahiji malaika, tena tokea Adamu huko zamani. Ndio maana Adamu aliposhushwa India, katika vitabu vya hadithi vinasema Hawa alishushwa pale karibu na Maka, katika pale Arafa. Ndio katika kutafutana Adamu akafanya msafara akapata mwongozo mpaka pale eneo la Maka. Katika eneo la Maka Adamu alifanya ibada ya hija, ndo akaja kukutana na mke wake ambaye ni Hawa, na alivyokuja kukutana ni pale pa kumpiga mawe shetani, ndo aliokuja kukutania. Kwa hiyo toka zamani huko ilikopo kanuni hizo. Baada ya kukutana tena na mkewe, naye akaomba toba katika hija. Kwa hiyo kupiga mawe shetani alianza tokea Adamu, Ibrahim kaja kujenga nyuma. Ina maana ile nyumba ilikuwepo, Mwenyezi Mungu alijenga karama yake kwa ajili ya watu wakaombe maghfira yao pale. Na vitabu vingi ukisoma Hajarul Aswad utaona maajabu yake ndani ya vitabu vya hadithi. Inaelezeka kwamba lile jiwe jeusi sio jiwe lile, yule alikuwa ni malaika yuko pamoja na Adamu wakati wa kushuka, yeye ndo akashukia pale. Na kazi ya malaika yule alikuwa anamuongoza Adamu, ili zuri fanya, ili baya usifanye. Ndiyo maana Adam hakuweza kutenda dhambi hata moja, yuko msafi kabisa, fresh, maasumu. Mitume yote mitakatifu, mitume yote haikukosea, mitume yote haikughafilika wala kusahau. Kwa hiyo mitume, ndio maana sisi tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Mungu kigizo chema. Ni kwa sababu mitume yenyewe haisahau, haighafiliki, haipitiwi, haikosei, haisinzii kwamba inasinzia vu kajibu ovyo. Kazi yao kupatia, kupatia na wao mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa hiyo hakuna nabii hata mmoja eti kwamba katika maisha yake tokea kabla ya kuzaliwa na mpaka baada ya kuzikwa hakuna hata mmoja aliyekosea wala kughafilika wala kupitiwa wala kusahau, maasumu wasafi. Hapo ndio maana tunaeleza kwamba mitume ambao wanatumwa mafundisho yao ni sahihi, na Uislamu dini sahihi, na mafundisho yake ya Qur'ani sahihi, hamna hata dosari moja, kwa sababu yule mtume anayehusika na hayo hasahau, aghafiliki wala apitiwi. Kwa hali hiyo tunasema kwamba dini sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na atakayefuata dini sio ya Kiislamu hatokubaliwa kamwe, siku ya akhera atakuwa katika hasara. Naona nishie hapa kuacha muda wa kuuliza maswali. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.